Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsila mpya Nisa fil Quran, wanawake katika Quran Karim, na leo na ummana Hawa alayha salam. Subhanallah, nilikuwa mwaka ulipita tulitoa kuhusu story qisas fi Quran Karim, qissa za Quran Karim. Mwaka huu nikakaa nasema bora ni khasas, kwa sababu mimi mwanamke, wale wanawake Allah subhanahu wa ta'ala kawataja fi Quran Karim. Na kisha nikalahidh inno katika surati Tahrim mwishoni Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuja kupiga mithali ya wale watu walikafiri, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut. Wale walikafiri kapiga mithali kwa wanawake, mke wa Nuh alayhi salam na mke wa Lut alayhi salam. Na alivyokuja kupiga pia mithali ya wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, alivyokuja kupiga mithali ya watu waliamin, akampiga mithali wa Sayyida Asia mke wa Firaun na Sayyida Maryam alayha salam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyopiga mithali ya kheri na ya shari, kapiga mithali ya hawa wanawake, mithal ya alladhina amanu na mithal a'udhu billah lilladhina kafaru. Fadhalik nikasema nitatizama fi Qur'an Karim wale wanawake walitajwa, na wiki itakuwa na mwanamke wa kheri na wiki ingine itakuwa a'udhu billah ya mwanamke wa shari, kwa sababu tujifundishe na tutadabbar hadhihi alayat na tusifanye kama wale watu walifanya shari a'udhu billah na sifa mbaya, lakini tufate zile sifa za kheri na njia ya wale watu wanake walifata kheri na walikuwa katika njia ya sirat almustaqim. Tutaanza maa mama yetu Hawa, subhanallah, mtu wa mwanamke wa kwanza Allah subhanahu wa ta'ala khalaqha, mama yetu Hawa. Wanasema kama yeye Allah subhanahu wa ta'ala khalaqha min dhil' a'waj. Dhil' a'waj yani katika mbavu ya mwanaume, subhanallah, kwa sababu awe mpenzi wake na awe ile roho anaitamani na anakuwa daima naye, subhanallah. Mama yetu Hawa awal mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala khalaqha. Mama yetu Hawa awal mwanamke kajua maana ya mume na kuolewa. Mama yetu Hawa awal mwanamke kajua maana ya kuzaa. Mama yetu Hawa Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtaja kamtaja kama yeye mke wa Adam. Tusikilize hadhihi alayat, kisha tutakuja na stori ya mama yetu Hawa.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Sadaqa Allahu alazim. Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtaja Hawa fi al-Qur'an al-Karim kamtaja kama yeye mke wa Adam, na katika surat al-Baqara, al-A'raf, Taha, an-Nisa, ar-Rum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna wa kula minha, katika al-Baqara. Na subhanahu wa ta'ala kasema wa ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna, katika al-A'raf. Na subhanahu wa ta'ala kasema ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjik, katika surati Taha. Na pia kasema katika mwanzo ya surati An-Nisa, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa.
Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Na subhanahu wa ta'ala akasema wa huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Subhanallah, Sayyidina Adam alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala khalaqo kwa udongo. Subhanallah, na tunajua kwa mchanga yani na udongo. Sittana Hawa Allah subhanahu wa ta'ala ka khalaqha min Adam, yani katoka kwa mtu hai. Shuf, ndio hivi kaitwa Hawa. Hawa manake yani katoka katika kitu kiko kina hai, kina maisha, kina haya. Subhanallah, katika mbavu ya Adam ndio hivi kaitwa Hawa. Taibu, wanasema ile mbavu ya Adam ilikuwa haijanyoka, inayo kidogo nini inipindika, lakini subhanallah watu hawasemi kama Allah subhanahu wa ta'ala kamtoa katika pahali, yani hamna pahali ina sharaf na ina karama kama hii pahali, kwa sababu hii pahali karibu katika moyo Allah. Kwa nini? Kwa sababu ampendi awe naye, iwe beni yao mapenzi na mawadda na rahma, nawe yeye ndio nusu yake. Subhanallah, akichoka mmoja wao mwenzake anakuwa anambeba. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia hii ilaka baina ya mke na mume, ile halal tunazungumzia, sio kama vile wanavyotuambia lazima mwanamke awe sawa sawa na mwanaume, lazima nini. La, Allah subhanahu wa ta'ala khalaq Adam alayhi salam akamweka katika aljanna, akawa Sayyidina Adam alayhi salam anatembea katika aljanna, lakini anahisi kuna kitu anaimis, kuna kitu roho yake haijapoa bado. Subhanallah, maana yuko katika janna. Angalieni janna, Janna ardhuha samawati wal ard, lakini anahisi kuna kitu sio sawa sawa. Fa Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran Karim kasema wa innahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha, na kasema wa khalaqnakum azwaja. Khalaqnakum azwaja, tafsir Ibn Kathir anasema yani mwanamume na mwanamke. Subhanallah. Fa Sayyidina Adam alayhi salam alipokuwa katika aljanna akahisi kama kuna kitu inimpungua, akawa maana yuko katika aljanna, akalala. Alivolala akaamka, akakuta katika kichwa chake mwanamke anafanana naye, lakini mzuri zaidi, sauti yake tofauti, ngozi yake laini, ana nywele yani ghair, lakini kama yeye. Subhanallah, yani sio kama almalaika, lakini kama yeye. Fa akamwambia we nani? Akamwambia mimi imraa, mimi mwanamke. Akamwambia vina, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala khalaqik? Akasema litaskuna ilayhi. Allah, yani uwe mimi ndio nyumbani kwako, taskun ilayhi. Subhanallah. Falmalaika walikuwa wanaona, wakamuuliza Sayyidina Adam alayhi salam anaitwa nani? Kwa sababu Sayyidina Adam alikuwa nayo ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha majina ya kila kitu. Fa wakataka kuona hal anajua huyu nani. Sayyidina Adam akasema huyu Hawa. Wakasema kwa nini unamuita Hawa? Akasema kwa sababu khuliqat min shay'in hayy, yani Allah subhanahu wa ta'ala kamwomba kwa kitu hai, kina maisha hai, yani yeye katoka kwake yeye. Subhanallah. Akataja Muhammad ibn Ishaq an Sayyidina Abdullah ibn Abbas inno sittana Hawa Allah subhanahu wa ta'ala khalaqha, kamwomba katika ubavu wa Sayyidina Adam ule wa kushoto, na yeye alivyokuwa kalala. Subhanallah. Na subhanallah, ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuhusu ndoa na ilaka baina mwanamke na mwanamme ya halal, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Subhanallah, aya Allah akisema aya yani muujiza. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia hivi, aya ya nani? Ya wale watu wanafikiria, wana akili, wana basira. Subhanallah, aya muujiza na Allah subhanahu wa ta'ala kamtoa mwanamke kwa Sayyidina Adam alayhi salam, na yeye yuko hai, muujiza. Nafsi ya Adam muujiza. Subhanallah, Muujiza, aya muujiza, inna Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia sita na Hawa awe kama nyumba sakan, pahali ile ya raha, pahali hana raha ila katika hii pahali, katika mkewe. Subhanallah. Aya muujiza, inna Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baina ya mke na mume ile katika halal awe baina yao mapenzi, mawadda na rahma. Na aya ya nani ya muujiza zote watu lazima wafikirie ya nani? Ya wale watu wana akili na wanakaa wanafikiria. Subhanallah. Ndio hivyo ulama wanasema la yujad sakan, hamna nyumba yani ya bani Adam illa maa mke wake. Subhanallah. Sio na mama wala na dada, na mke. Subhanallah. La yujad sakan. Ndio hivi Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kuhusu Sayyidina Adam inno alivyokuwa katika aljanna, alikuwa anatembea fastawhash, istawhash, yani anahisi kuna kitu anakimis ndani ya roho yake, roho yake haijapoa, roho yake haijahisi raha na tumanina, hajahisi subhanallah, maana anayo kila kitu katika janna, lakini roho yake haijapoa. Alivolala Allah subhanahu wa ta'ala aka khalaq sita na Hawa katika ubavu wake. Kwa nini? Litanas, roho yake ipoe. Subhanallah. Bani Adam insan, kaitwa insan kwa sababu ya daima anatafuta kwa mapenzi, anatafuta katika pahali roho yake ipowe. Subhanallah. Na hamna raha ya hii roho ya mwanamme subhanallah ila na mke wake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yeye subhana kajalia hii, Allah ndo anashusha baina mke na mume mapenzi na rahma na mawadda, mpaka nakuwa huyu mume karibu kwa kaka yako, karibu kushinda baba yako na kaka yako, na huyu mwanamke mke anakuwa kwa huyu mwanamume karibu kushinda mtu yote katika maisha yake. Subhanallah. Alivyoamka Sayyidina Adam akamkuta Hawa, wakaishi katika hadhihi aljanna. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala asema waqulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mkewe katika hii aljanna, wakula minha raghadan haythu shi'tuma, kisha wala taqraba hadhihi shajara. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala hapa kazungumza ya wote wawili, ya Adam na Hawa, maa anna katika vile vitabu vya zamani wanasema inno Hawa yeye ndo sababu, yeye ndo kamjaza Adam, yeye ndo akamwacha paka akala tufah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hapa tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anawafundisha wote wawili, anataka kuwafundisha wote wawili maana ya halal na haram. Hii story ya mti shajara hii, inna Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwafundisha maana ya sheria, maana ya halal na haram, maana ya kusikiliza na kusema sami'na wa ata'na. Lakini pia qadari Allah subhanahu wa ta'ala kwa Adam na Hawa itakuwa inno wataishi katika hapa aljanna, kisha baadaye watashuka katika hii ardhi kwa sababu waitengeneze na yanze maisha na awe Sayyidina Adam na bani Adam wawe khalifa. Sayyidina Adam alayhi salam na sita na Hawa hawajasikia maneno ya Rabbil Alamin. Allah subhanahu wa ta'ala sema faazallahuma ash-shaytan, wote wawili pamoja. Subhanallah. Na hapa tusimame, yule mtu atatembea nyuma ya shahwa yake na nyuma ya akisikiliza roho yake haipi kila kitu anakisikiliza roho yake. Subhanallah, itakuwa mwisho wake dhul na khusran na hasara. Faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fi. Walikuwa wanikaa katika janna, subhanallah, wakaasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakapata dhul, wanidhalilika, wakatoka katika aljanna. Waqulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah kawahukumia innu khalas, hamna maisha katika aljanna tena, watashuka katika hii ardhi. Hii ardhi, ardhi ya mashaka, ardhi ya tabu, ardhi ya huzn, ardhi ya shida na tabu. Subhanallah. Mimi nataka mkae mfikirie, Sita na Hawa alikuwa yuko katika aljanna, kila kitu anakitaka kiko tayari.
Subhanallah, mnajua vipi aljanna? Kila kitu yani akitamani kiko. Subhanallah, yani maisha wala wafalme wala hamna mtu kafikia kama wao. Maisha mazuri, maisha ya mapenzi, maisha wako katika aljanna. Na hii tunajifundisha katika histori jamani. Yule mwanamke alikuwa na mume wake, wanaishi maisha mazuri, maisha ya mapenzi, kila kitu, wana nyumba nzuri, wana vitu vizuri. Kisha hali inabadilika, mume kamgeukia, watoto labda walikuwa wana maasi, wanifakirika, wakawa maskini. Subhanallah, kaachika, mume wake kamuoa mwanamke mwingine, maisha yanabadilika. Na oneni story ya Umma na Hawa, vipi yeye alikuwa kaishi, hamna mtu kaishi kama yeye. Kisha sasa inaanza maisha ya tabu, ya mashaka, maisha ya huzun. Sayyidina Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, mtoto wake alimuuliza, ya abati mita raha, time gani tutahisi raha? Akamwambia, kama mguu wako wa kulia ukikanyaga aljanna. Hapa dunia hii dunia ya tabu, dunia ya mashaka. Ukitaka chakula utakitafuta kwa tabu, ukitaka kujenga nyumba utaijenga kwa tabu, utabeba mimba tabu, utazaa kwa tabu. Wakashuka Adam na Hawa, subhanallah, katika hii ardhi. Wanasema inna Sayyidina Adam alayhi salam kashuka katika Alhind na Hawa kashuka katika Jidda. Jidda ndio hivi jina ya Jidda, yani bibi. Jidda yani jadda, jadda kwa Kiarabu, yani ndio hivi. Hata mimi natoka katika Jidda, nasoma pale, iko makbara kubwa inaitwa makbara Ummana Hawa, subhanallah. Na kuna riwaya nyingine wanasema kama Sayyidina Adam kashuka katika Safa na yeye kashuka katika Marwa, wakakutana katika Arafa, Arafat, subhanallah. Alikuwa Adam alayhi salam ana huzuni, analia, analia, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anaomba rabbana dhalamna, wote wawili wanaomba, wanasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamana lanakunanna min alkhasirin. Na hii ukiwa unifanya kosa dhambi, omba hii dua ya Sayyidina Adam na Ummana Hawa. Qala, yani wote wawili wanasema subhanallah. Na kuna dua wanasema katika sira, wanasema hivi Sayyidina Adam alayhi salam kasema Allahumma aqilni min athrati, nisafishe katika hii yani dhambi, waghfir li haubati, na hii nighfirie hii dhambi yangu, waidni ila dari allati akhrajtani minha, nirudishe katika aljanna uninitoa kule. Na alikuwa sita na Hawa analia akimsikia mume wake, subhanallah, walikuwa wanatamani kurudi ila aljanna. Na kawa Sayyidina Adam hazin, na akakubali Allah subhanahu wa ta'ala tauba yao, akakubali wote wawili. Lakini fi alquran inaandikwa fatalaqa Adama min rabbihi kalimat fataba alayhi, yani sita na Hawa yuko naye, yeye mke wake yuko nao wote wawili, lana walivyosema qala rabbana, subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akamshusha Jibril alayhi salam, akawekea khema katika pahali ya haram ya Makka al-Mukarrama, kisha akashusha matofali meupe subhanallah kutoka samaa, na akamwambia Jibril aanze kujenga yani nyumba ya matofali, kwanza khema, kisha akaanza kuwafundisha, wakaanza kufanya kazi. Adam anachimba ardhi na Hawa anabeba, anaanza kufanya kazi. Bado walivyokuwa katika aljanna, oneni, wanatafuta maji, wanataka kunywa, wanataka kupika vyakula. Chakula cha kwanza wanasema katika hii ardhi mkate. Subhanallah, ndio hivi mkate katika nchi zote za dunia watu wote wanajua mkate. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha mtama mmoja muqaddas, subhanallah, ikawa saba, kisha ile saba ikawa 100,000, wakazipanda. Walivyozipanda kisha wakazivua, kisha akazichukua Hawa akazitwanga, kisha akazifanya unga, kisha akaitengeneza mkate. Wakaanza kujifundisha, wanajifundisha vipi wale, vipi walale, vipi wajenge, vipi wajifundishe mambo, vipi wavae, vipi baridi, vipi joto, pamoja yeye na mkewe. Subhanallah, kila kitu wanafanya yeye na mkewe, anamsaidia. Kisha wakaonana kama mke na mume, subhanallah. Na hii amr kwa Rabbil Alamin, kwa sababu waijenge hii ardh. Na jamani, tutizame, kuna musiba ya dafa. Allah anakuletea musiba kwa sababu anataka, ilikuwa kunatoka musiba kubwa zaidi, lakini Allah akakuletea hii kidogo bora. Subhanallah. Na kuna musiba rafa, inaitwa dafa. Dafa yani ni kupitisha mbali, yani ilikuwa inataka kukupata kitu kibaya ikawa ikakukinga, dafa. Kisha kuna musiba rafa, Allah anataka kukupandisha daraja, anakuletea musiba kwa sababu upandishe daraja. Na kuna musiba ya jaza, unifanye mistake, unifanye dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea hii musiba. Lakini yule mtu ana akili jamani, musiba yoyote Allah akikuletea ujue kama kuna hikma. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, hikma ya Adam na Hawa wanifanya hii dhambi kwa sababu washuke katika hii ardh. Walakum fil ardi mustaqar. Mustaqar yani mtakaa hapa hapa, mtaishi. Wa mata'un ila hin, yani mtakaa muda. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kasema ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Utachoka, utafanya, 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 kisha mwishoni utaenda kwake. Subhanallah, famulaqih. Kwa hiyo dunia hii lazima mashaka. La, kitu inasaidia katika haya mashaka na huzuni na tabu niridhike kwa amri ya Rabbil Alamin. Nikiridhika kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ananipa ile tumanina, ananipa raha. Na hii subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa ibad. Yule mtu anajijahid nafsi yake, atahuzunika, atakasirika, lakini maisha yanaendelea. Wallahu yashtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Ibn Qayyim katika kitabu chake Madarij as-Salikin anasema hamna raha na yani maisha ya furaha katika bani Adam na furaha na kama aridhike kwa ile Allah subhanahu wa ta'ala kamwandikia. Akiridhika roho yake tastarehe. Akiridhika itakuwa kuna janna ndani ya roho yake na moyo wake. Akiridhika atapata tumanina, atapata baridi ya moyo, subhanallah, atapata sukun. Akiridhika atapata kila kitu, hata kama hana vitu vinaonekana, lakini utamkuta daiman bashush, daiman anafurahi. Hajaridhika atakuwa daiman ana wasiwasi, daiman ana dhiki ndani ya roho yake, kwa sababu roho yake haijapoa. Subhanallah. Na ikaendelea maisha, haijasimama. Wakaanza wanaishi Adam na Hawa. Tashau ya abdi wa asha fa idha radita bima asha a'taituka ma tasha. Ay, Allah, unataka abdi yangu na mimi nataka. Ukiridhika ile kitu na mimi nakitaka, nitakupa kila kitu nakitaka. Allahu akbar. Na alhamdulillah inna Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Subhanallah. Wakaishi mke na mume Adam na Hawa. Na hapa wale watu wanatuambia mwanamke lazima awe kama mwanamume sawa sawa, na kwa nini mwanamke anadhulumika nini? Nataka kuzungumzia kuhusu hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu anasema, idha sallat almar'a khamsaha, mwanamke akisali tano, wahassanat farjaha, na akajistiri, hafanyi mambo mabaya, hafanyi zina waliyadhu billah, wa ata'at ba'laha, akamtii mume wake, dakhalat min ayi abwabi aljanna, mlango yote ya aljanna taingia. Jamani, tabu hii sio tabu. Sayyida Asma bintu Yazid radhiallahu anha kaenda akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, wanaume kila kitu, jihad wana thawabu, Ijumaa wana thawabu, jamaa, sala ya jamaa wana thawabu. Tayib, mwanamke wapi katika hii? Ona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Ya yule mwanamke, husnu tabai li ahadukum lizawjiha, yani ukikaa vizuri na mume wako na unataka ridha yake, subhanallah, na unamfata na unamsikiliza, yote hii, yote hii, yote aljihad, yote jumaa na jamaa, yote thawabu. Takhayalu yani vipi eh? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yattakhidh ahadukum qalban shakiran, uwe daima una moyo unashukuru, wa lisanan dhakiran, na ulimi daima unakudhukuru, wa zawja mu'mina, na mke mu'mina anakusaidia katika amri ya akhira. Hamna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hamna mataa dunia, mataa yani dunia hii kuna vitu vingi vizuri, mataa una, yani watu wanagombania na vitu vingi vizuri, na khairul mataa Almara saliha, zauja saliha. Upate mwanamke salih anakusaidia katika amri ya duniani na akhera. Ya Allah, hamna kama hivi. Asal Allah alazim rabb alarsh alazim ampe mume kila mtoto wa kike mwanamke anataka kuolewa, Allah ampe mume salih. Na asal Allah alazim rabb alarsh alazim anampe kila mwanaume anataka kuoa, ampe mwanamke saliha ya rabbal alamin. Ikaanza maisha, wanaishi Hawa na Adam, akaanza sasa kuhisi mimba, subhanallah, akaanza kuwa mama. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Hawa abebe mimba 40 wanasema, na katika riwaya wanasema kabeba 70 tumbo, na kila tumbo kuna twins, mwanamume na mwanamke. Yani kachoka mama yetu Hawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi. Ona, wasaina, wasia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wasia gani? Kwa mamako na babako, biwalidayhi, yani mama na baba. Kisha anamwacha baba Allah, anamshika mama, hamalathu ummu, mamake kabeba mimba, wahnan ala wahn, tabu katika tabu, wafisaluhu fi amain an ashkura li wa liwalidayk. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na mshukuru mamako na babako. Ya Allah, jamani, yule na mama, yule mtu ana mama, hamna kama mama duniani. Furaha ya dunia yote kwa mama. Ha, mama, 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 Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema. Kisha baba. Mama, wasia ya Rabbil Alamin. Ya mama, kila mtu anasema yule kakosa mama, anasema ya Allah, dunia ilikuwa nyeusi bila mama. Subhanallah. Kama yuko mamako yuko hai, usimkasirikishe, usimbishie, chochote anakitaka umfanyie, ufanye albir albir. Naambia juzi nilikuwa na katika, jana nilikuwa na katika muhadhara kwa rafiki yangu, nawaambia watoto a'dham ibada unaifanya hapa sasa katika mwezi wa Ramadhan, a'dham ibada ufanye albir, wasikilize mamako na babako. A'dham ibada hii, hamna ibada kubwa kama kwa kuwatumikia mamako na babako, wasikilize mamako na babako, uwe mutia na mamako na babako. Na sisi tuko katika hii an ashkura li wa liwalidayk, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na mshukuru wazee wako. Kisha wakaanza kuleta watoto wakawa na wajukuu, subhanallah, wakaanza sasa kulea, akaanza kulea, anawafundisha watoto wa kike, na Sayyidina Adam alikuwa yeye ndo nabii wao, subhanallah. Na haja ya bani Adam, anaweza kuwa hana haja ya madrasa katika miji, ikijengwa miji mwanzoni inakuwa mathalan hamna hospitali, hamna mathalan madrasa, hamna nini, lakini inakuwa na haja ya ibada, lazima ijengwe pahali ya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia Jibril alayhi salam amuonyeshe Adam pahali ya albayt llahi alharam, Makka. Unaona, wakawa watu wa kwanza wanatuf katika Makka, sita na Hawa na baba yetu Adam. Subhanallah. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, awwal nyumba katika hii dunia nzima ile iko katika Makka. Wakawa wanafanya ibada, wanastaghfirillah subhanahu wa ta'ala, rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Haja bani Adam inna Allah subhanahu wa ta'ala kughufirie, akurehemu, muhimu, kwa sababu utakosa duniani na akhira kama Allah hajakushushia rahma na maghfira. Na sisi sasa tuko katika mwezi wa Ramadhani, hamna kama uombe rahma min Allah, uombe afu, uombe maghfira. Subhanallah, shaqi yani Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema yule mtu shaqi ana mashaka, ana mashaka sana na hasara. Yule inaingia Ramadhan na inaisha na Allah hajamghufiria. Kwa nini? Kwa sababu Allah anaghufiria watu wengi. Kwa nini usiwe wewe katika hawa watu? Subhanallah, mahrum, ana mahrum yani kakosa kila kitu. Na akisema mtu mahrum, a'udhu billah, na nitajwa katika hadith mara nne mahrum, mara nne nitajwa mahrum. Jamani, mahrum yani kila kitu kakikosa, la furaha ya moyo hamna, la katika watoto hamna, la hata kama kapata, hata kama ni hana, anakuwa mahrum baraka, Mahrum arrahma, mahrum alkhair. Nasal Allah alazim katika huu mwezi wa Ramadhani atujalie katika wale watu aliwaghfiria au aliwarehemu aliwatiq min annar aliafu anhum ya rabbal alamin, na tujalie wale watu maqbulin wa min alfaizin ya Allah, semeni amin. Fa wakaanza watoto wanakuwa, yule mtoto mwanamme katika tumbo la mwanzo anamoa yule mtoto wa kike katika tumbo la pili, ikadondoka hasad baina ya ndugu, wivu, subhanallah, na kamua Qabil Habil, fatawat lahu nafsuhu qatlu akhihi faqatalahu faasbaha min alkhasirin, kamua kakake, kamua ndugu yake, akawa min alkhasirin, ikawa awal jarima katika hii ardhi, subhanallah, awal dhambi ilikuwa katika hii ardhi kumua ndugu anamua ndugu yake, na hawa wote wawili, yule anaua na yule anauawa, watoto wa Adam na Hawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Wanasema kamjia akamwambia mtoto wako kafa, kafa. Akasema yani nini mauti? Anauliza Hawa, hajui nini mauti. Akamwambia yani hautamuona, hautazungumza nao, hautakaa naye, hautamwona usubuhi wala usiku, wala hatakula wala hatakunywa. Akamwambia yani nini mauti, sijafahamu. Akamwambia yani atakuwa hayuko. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Akamshusha Allah subhanahu wa ta'ala ghurab, akamfundisha Bani Adam vipi kumzika ndugu yake, na hii akajifundisha vipi kuzika. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Akalia Hawa na akalia Adam, lakini Adam akamkopea Hawa atoke asiwe ana sabr, wakastaghfir Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mama kakosa mtoto wake, namwambia kila mama ana huzuni, kakosa mume au ndugu au mama au baba au musiba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Man yuridillahu bihi khairan yusib min, Allah akikupenda anakuletea musiba na balaa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? La yazalu albala bilmu'mini walmu'mina, inakuwa balaa katika mu'min na mu'mina, fi jasadi, katika mwili wake, wa fi mali, na katika mali yake, wa fi waladi, hatta yalqa Allah, atpaka atakufa. Subhanahu, hana khatia, hana dhambi moja. Subhanallah. Jamani, hii kisa ya Sitana Hawa tunajifundisha mambo mingi. Tunafundisha maana ya halal na haram, tuifanye halal na tusifanye haram, tuifate ile Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, na tujifundishe dini yetu vizuri. Tunajifundisha kwa mama yetu Hawa kama maisha mafupi, na dunia haibaki katika hali. Dunia siku moja utakuwa una furaha, siku nyingine una huzuni, siku nyingine utakuwa katika raha na siku nyingine utakuwa katika mashaka. Dunia hii dunia pahali ya balaa na mitihani, subhanallah. Lakini sisi asli yetu tuko katika aljanna, subhanallah. Kwa hiyo lazima tujahid na tufanye ibada kwa sababu tuingie ile aljanna. Kitu cha kwanza tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na tumfanyie ushirikino. Kitu cha pili, subhanallah, tujue kama una amali yoyote unakifanya utakipata. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kitu cha tatu, subhanallah, inno ujifundishe vipi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na daima uwe unamuomba na Allah subhanahu wa ta'ala, na unamstaghfir, unatub. Allah huwa at-tawwab ar-rahim qabil at-tawb, na anatujibu tukimwomba yeye anatukubalia, subhanallah. Na pia turidhike, hamna kama ridha ile Allah subhanahu wa ta'ala anatuandikia. Tukiridhika tutapata furaha ya duniani na akhera. Na akawa Hawa anawafundisha watoto wake wa kike na nabii wao Sayyidina Adam, na ikajengeka hii ardhi. Na pia subhanallah, tusisahau ino asli yetu tulikuwa tunaishi katika aljanna, na roho yetu itakuwa inipotea mpaka turudi katika aljanna ile tulikuwa, subhanallah. Na hamna roho haipoi kama tuwe na Rabbil Alamin, tumuombe, tumdhukuru daiman.
Hii ndo furaha ya roho, na tupende kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda, na hamna kitu tusimsahau mume wetu katika hii zahma ya dunia na zahma ya watoto na kazi, na usimsahau mume wako, huyu ndo shiriki wako, nusu yako, na muwe pamoja kwa kheri na amal na ibada na mapenzi mpaka akhir al-umr ya Rabbi, bi afya na salama na husn khatima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا ربي أتقبليه صلاة زيتو، صوم زيتو، عمل زيتو صالح، أتجليه ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا وغفرت له ورحمته واعتقته يا رب العالمين، واجعلنا من عتقائه من النيران يا أرحم الراحمين، ويبلغنا ليلة القدر ويعيننا على قيامه، ويجعلنا فيه من المقبولين من الفائزين ومن عتقائه، ويفرج علينا وعلى المسلمين أجمعين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، من أهل فلسطين وأهل غزة يا رب العالمين، ويفرج على كل مهموم وكل مكروب وكل من ضاقت عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاة تحل بها عقدتنا وتفرج بها كربتنا وتنقذنا بها من وحلتنا وتقيل بها عثرتنا وتقضي لنا بها حاجاتنا يا رب العالمين. صلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.